Lakini nizungumzie kwa upande wa mazao ya bustani. Ninapata faraja kuona kwamba uzalishaji wa mazao ya bustani unaongezeka na tuna soko zuri nje. Sasa kwa sababu hiyo tutaendelea na mipango ya ujenzi wa vituo jumuishi viwili vitakavyojengwa Mufindi Iringa na Hai Kilimanjaro kwa ajili ya ukusanyaji, uchambuaji, upangaji wa madaraja na ufungashaji wa mazao ya bustani. Vituo hivyo vitaendeshwa na sekta binafsi kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini faraja ninayoipata ni kwamba niliona wakulima kule Lindi, wakulima wa ufuta na korosho walivyokuwa wakishangilia kuuza mazao yao kupitia ushirika, bei ilivyopanda na jinsi ushirika unavyoongoza vizuri. Kwa hiyo hizo ndizo aina za ushirika tunaotaka. Na kuombeni sana, simamieni vyema. Na leo wakati nazunguka mabanda, niliingia kwenye kijiji cha ushirika, niliona walivyojipanga vyema kiasi kwamba wameniambia mikopo kupitia mabenki inawapa usumbufu kidogo, na kwa maana hiyo wanaanzisha benki yao, na vizuri wameshikwa mkono na benki hizo hizo zenye usumbufu, zimewashika mkono katika kuanzisha benki yao. Sasa TADB na wewe jikunute kidogo, uunge mkono juhudi za washirika kule ili benki ile nayo iweze kusimama vizuri. Jambo la nne tunalolifanya ni kuzishirikisha taasisi za kifedha. Sasa katika kuzunguka kwangu nimeona mabenki yalivyochangamkia fursa za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kuna mikopo ya aina teletele ambayo mabenki haya yanatoa kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Na katika benki moja nilipokwenda nimepata faraja kuona tayari suala la bima ya kilimo limeanza kufanya kazi. Wakulima wamelipwa mwaka jana kwa kukosa mazao, lakini na mwaka huu nimekuta wakulima wamekabidhiwa cheki karibu ya 33,000 dola wamekabidhiwa, wako pale. Nikawatania wakulima, nikaambia wakulima, serikali hii inawaandalia mazingira mazuri. Serikali hii inatoa ruzuku ya mbolea, serikali inatoa ruzuku ya pembejeo, lakini serikali hii inatoa mikopo kwa ajili ya vifaa vya kilimo na mikopo mingine. Lakini pia serikali hii leo imeweka mfumo, mkulima ukipoteza na ukiweka rekodi zako nzuri, umepoteza kwa sababu nje ya uzembe wako, benki zinakupa bima, bima ya afya, bima ya kilimo. Nikaambia sasa mnataka serikali tuwafanyie nini wakulima? Tumewabembeleza kiasi vya kutosha, mazingira yote tumeyaweka vizuri, mikopo, ruzuku, bima, mambo mengine, huduma za ugani, yote serikali tunafanya. Sasa jukumu lenu wakulima, nendeni kazalisheni, tulishe taifa letu, tulishe mataifa mengine, tujenge uchumi wetu.